Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema tuko hadhir bwana. Leo nikiwa na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro kutoka katika ardhi ya Masawi, na hapa tuko naye katika ardhi hii ya Kondoa, ama leo tuko naye katika Babu Salama. Bwana Sheikh wangu, karibu sana kwa mara nyingine tena, karibu sana Babu Salaam Online TV. Leo tutazungumzia mada mambo mengi sana, na hasa leo Sheikh Muhammad kwamba tutazungumzia faida ya maji. Maji yana faida gani? Na hasa tukiwa katika msimu huu wa masika.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza nikushukuru mwalimu.
Naam.
Nimefika kweli kwenye Babu Salam Online TV ambacho ni kituo hichi ambacho kinawapa watu faida nyingi sana.
Mashaallah.
Na leo umegusia suala la maji. Allah ametuambia katika Qur'an, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy.
Allah.
Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin.
Kulla shay'in hayy.
Tumejalia kutokana na maji kila kitu kuwa hai. Maji yanaleta uhai. Utaona mpaka kuna chupa zingine zimeandikwa maji ya uhai. Maji ndio uhai mwalimu. Na niliona Al-Imam Qurtubi, mmoja katika wanachuoni wakubwa katika ulama utafsiri, wametoa faida nyingi sana kuhusiana na maji.
Allah.
Nimeiona aya ya 16 katika surati Al-Jinni. Al-Imam Qurtubi alipokuwa anaitafsiri aya ya 16 ambaye Mwenyezi Mungu atuambia wa law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaq, kama watu wakisimama sawasawa wakawa na istiqama katika tariqa ya Allah, katika tariqa ya haki, yani msimamo wa dini, la asqainahum ma'an ghadaka, tutawanywesha wao, tutawamiminia maji mengi.
Allah.
Mwenyezi Mungu anayezungumza maji, hata akizungumzia khairati anataja maji. La asqainahum ma'an ghadaka, tutawanywesheleza maji mengi.
Allah.
Ulama utafsiri wanasema pale Mungu ametaja maji, lakini amemaanisha kheri nyingi. Kama watu watakuwa na msimamo katika dini, tutawanyoshelezia maji mengi.
Allah.
Kwenye aya hii Al-Imam Qurtubi amemnukuu sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wale khulafau ar-rashidina wale wa mwanzo, Umar ibn Khattab.
Sallallahu alaihi wasallam. Rashidina. Allah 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 Allah.
Umar ibn Khattab amenukuliwa kwenye aya hii, amechukuliwa maneno aliwahi kusema aina ma kana almau kana almalu, popote penye maji pana mali.
Radhiallahu anhu. Allahu akbar. Allah.
Aina ma kana almau kana almalu, katika faida za maji. Umar ibn Khattab amenukuliwa na Al-Imam Qurtubi kwenye tafsiri yake Al-Jami' al-Ahkam, aina ma kana almau kana almalu, popote penye maji, yawe ya mvua kama msimu wa mvua, yawe ni mifereji, yawe ni mabwawa, aina ma kana almau kana almalu, popote penye maji pana mali, pana khairi.
Allah. Pana mali.
Pamoja na mbele akaendelea akasema wa aina ma kanatil malu kanatil fitna, popote penye mali pana fitna. Hilo la fitna mimi sio shida yangu. Shida yangu ni hapa aina ma kana almau, kwenye faida za maji, popote penye maji, yawe ya mvua, yawe ya mifereji, yawe ya mabwawa, yawe ya bahari, yawe ya visima, watu wajue popote penye maji pana mali, yani pana khairati.
Za maji hapo. Yao visima. Na mali. Yani watu watambue hapa kwamba maji yanaleta mali.
Teb. Maji yanaleta mali, maji yanaleta kheri nyingi.
Allah.
Haya ni maneno yamenukuliwa na Al-Imam Qurtubi kwenye tafsiri yake Al-Jami' al-Ahkam alipokuwa anaitafsiri wa alaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaka.
Tariqati ma an ghadaqa.
Atuambia sisi umma, kama watu watakuwa na istiqama katika tariqa ya haki, katika njia ya Allah, Allah anasema nitawanyoshelezea ma'an ghadaka, maji mengi. Allah atatupatia maji mengi ikiwa sisi tumesimama kwenye msimamo wa dini.
Allah.
Lakini ma'an ghadaka, ulama wengi wakatutafsiria ni khairan kathira, Allah atatupa kheri nyingi. Tayeb, kwa hiyo hii ni mojawapo ya faida ya maji.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda barabara, mambo ni mtanange huku ni kweli, kwa kwamba unakufahamisha kwamba baraka ya maji, neema ya maji, maji yanaleta mali. Sheikh Muhammad, tukushukuru sana leo kwamba watu wengi walikuwa hawajui kwamba maji yanaleta mali.
Asante. Tayeb.
Tayeb, tayeb kabisa.
Na maji yanaleta kheri mambo mengi, manake mtu akiyafanya kuhusiana na maji Mwenyezi Mungu anamlipa kheri.
Na kabisa. Naam. Tayeb.
Mtu akichimba maji watu watapata kutawadha.
Tayeb. Tayeb. Tayeb.
Ukipata maji utapata kulisha familia yako, maanake kwa kulima.
Naam. Tayeb. Naam. Naam.
Utakwenda haji kwa kupitia maji.
Tayeb.
Mambo mengi hapa.
Kabisa kabisa kabisa.
Nirudi katika mtanange kidogo Alhabibi, ikiwa tuko katika msimu wa masika.
Naam. Tayeb.
Tumeona huku kwanza, turudi kidogo nyuma. Zamani wazee wetu walikuwa wanalima ardhi kiasi, lakini mavuno yake wanapata kutoa zaka, wanapata kufanya kheri.
Tayeb.
Leo mtu analima zaidi ya eka 200, hata zaka shekhe wakati mwingine haifiki. Mtu analima eka 10, shekhe anapata gunia 3.
Tayeb.
Maanake kiwango cha zaka hakijafika.
Naam, naam.
Tupe kidogo ufafanuzi, nini kilichokosekanika hapa?
Naam, kilichokosekanika hapo ni baraka.
Allah, baraka.
Baraka. Na baraka ndo kila kitu. Na alishatuambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba akhiru zaman Mwenyezi Mungu ataondosha baraka.
Sallallahu alaihi wasallam Subhanallah.
Kwa hiyo baraka zimeondoshwa. Na kinachopelekea baraka kuondoka ni watu kuwa mbali na Mola wao.
Allahu Akbar.
Watu kuwa mbali na kumtegemea Mungu katika kila jambo.
Subhanallah, subhanallah.
Na haya mimi nitayathibitisha kupitia Qur'ani hiyo hiyo. Na nitatumia mmoja katika wanachuoni wa ilmu tafsiri.
Allah.
Allah ameizungumza kilimo kwenye aya nyingi tu, lakini nimeona katika surati Al-Waqi'a kuanzia aya nambari 63. Allah anazungumza na wakulima, awaambia afara'aytum ma tahruthun.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko hadhir na hii ni Babu Salaam Online TV. Tuko katika mtanange huu na tuko katika msimu wa masika, nikiwa na fadhila tu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro anatupa mipito yenye kheri ili ufanikiwe. Msikilize Sheikh Muhammad Hussein Ndoro anatuelekeza nini. Karibu Habib.
Allah amezungumza na wakulima akawaambia afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un Law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun Inna lamughramun bal nahnu mahrumun.
Allah Subhanallah. Subhanallah.
Kwenye aya hizi Allah hapa anazungumza na wakulima.
Tayeb.
Na huu ni msimu wa kilimo. Inatakiwa wakulima pia wakamwangalia Allah anaongeaje vipi, anaongea vipi na wao. Allah anazungumza vipi na wakulima. Ataka wakulima walime, wapande, lakini wajue hakika mwenye kuotesha ni yeye.
Allah.
Mwenye kuvifikisha ni yeye.
Yeye.
Mwenye kuviharibu pia ni yeye.
Allahu Akbar.
Ikiwa wale wakulima hawatamwegemea Allah, akasema afaraitum ma tahruthun, mwaona hivyo mnavyolima, hivyo mnavyopanda. Wa ulama tafsiri wanasema alharthi ni shakul ardhi, kule kupasua ardhi, kuchimbua. Suala la harthi ni la wao wakulima, lakini suala la kuotesha ni suala la Allah.
La Allah.
Anasema a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, ni nyinyi ndio wenye kuotesha au sisi ndio wenye kuotesha. Yani Allah hapa kwenye suala la kulima ameliegemeza kwa wakulima. Afara'aytum ma taharuthun, hapa anawaambia wakulima. Lakini suala la kuotesha ni ikhtiyari ya Allah, sio ikhtiyari ya wakulima. Wakulima mwaweza kulima mkanunua mbegu nzuri, mbolea nzuri, trekta mkatafuta, lakini suala la uoteshaji lazima mtawakuli kwake yeye.
Allahu Akbar.
Anasema antum tazra'unahu am nahnu zari'un, nyinyi ndio mnaootesha au sisi ndio tunaootesha. Kwa hiyo suala la uoteshaji ni suala liko kwenye mamlaka ya Allah. Na kwenye aya hizi nimemuona Imam Qurtubi ameweka faida pale.
Ni nani mwamba huyu?
Abu Abdullah.
Allah.
Wajina wangu anaitwa Muhammad ibn Ahmad ibn Abu Bakr ibn Farih Al-Ansari Al-Khazraji Al-Andalusi Al-Qurtubi al-maarufu bi Imami Al-Qurtubi.
Tayyib.
Ana tafsiri yake nzuri yenye faida nyingi, na hapa niwahimize vijana pia waitafute tafsiri hiyo. Ziko tafsiri nyingi, lakini tafsiri ya Jami al-Ahkam al-Quran al-maarufu bi tafsiri al-Imam Qurtubi ni tafsiri nzuri. Huyu mama amefariki mwaka wa 671, takriban miaka 776 iliyopita. Alituwekea maneno alipokuwa na tafsiri hizi aya, akasema wal mustahabu Likulli man yulqa albadra fil ardi, kilichopendekezwa na ulamaa wa dini kwa kila mwenye kutupa mbegu ardhini, ayaqra ba'da al-isti'adha afara'aytum ma tahruthun.
Allah. Ardhini. Ya salam.
Inapendekezwa ni vizuri kwa kila mwenye kutupa mbegu ardhini asome baada ya audhu billahi, asome aya ya 63 katika surati Al-Waqi'a.
Manake hiyo ni miko ambayo utaratibu umewekwa ili upate baraka pale,
Huu ndio utaratibu ili kupata baraka. Na wewe mkulima kuwa karibu na Mola wako. Unapotupa mbegu ardhi, sisemi mimi, asema Imam Qurtubi, sio maneno yangu, akayatafute kwenye Jami la Ahkam al-Quran ya Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abu Bakr ibn Farhi Ansari, wajina wangu.
Sio maneno yako haya. Tayyib. Wajina wako. Allah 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 Allah.
Amezaliwa kule Spain lakini akahamia pale Misri.
Na wewe Masafa Mukarram mbona ndio umezaliwa? Tayyib.
Anasema katika mambo yaliyopendekezwa na wataalamu wa kilimo, wataalamu wa dini, lakini kumweka mkulima karibu na Mola wake, ayaqra baada al-isti'adha, asome baada ya a'udhu billahi, maana aanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha asome aya 63 katika surati al-Waqi'a, afara'aytum ma tahruthun, akasema al-aya, thumma yaqul, kisha aseme balillahu zari'u wal mumbitu wal muballighu Allahumma salli ala Muhammad warzuqna thamarahu wajannibna dararahu waj'alna lian'umika min ash-shakirin wa lialaika min adh-dhakirin wa barik lana fihi ya rabbal alamin.
Tayyib.
Angalia Imam Qurtubi anazungumza mwisho baraka. Kwanza anamtaka yule mpandaji ashikamane na Allah. Ile kazi anayofanya kulima, lakini amweke Allah kwenye moyo wake. Asome hii aya 63. Kisha akishamaliza aya afatishe na dua hii. Balillahu zaru.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri kweli kweli.
Naam.
Neno lililokuwepo hapa na mada baraka. Wewe ambaye unalima eka nyingi lakini bado hufanikiwi, maanake kilichoondoka kwako hapo ni baraka. Watu wamefeli sana kupata baraka ama kutafuta baraka ni kwa sababu wamemwacha Mwenyezi Mungu mbali. Na maelekezo ya ndugu yetu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro anasema kwamba ili upate baraka, hata kama ni kidogo, unaweka mbili, unaweka tatu, zikupe neema, zikupe baraka, zikupe mali. Kama tulivyokuambia Sheikh Muhammad, lazima watu wawe karibu na Allah. Watu leo wale Sheikh Muhammad, kabla hujamalizia utaji tafsiri, leo watu wanapenda Mwenyezi Mungu awatimizie mahitaji yao.
Naam.
Yaani mtu analia hasa ya Allah, kama mfano tulivyoona hapa kawimbi kalivyopita kwamba muda wa mvua sisi tulizoea ule wakati haujatokea mvua, alafu Mungu akaleta wakati mwingine. Sasa kile kipande kile unakuta kwamba wale hata wasiokuwa na karibu na Mwenyezi Mungu, wale wasioswali wanamshauri imamu, eti imamu bwana, omba omba kunuti, hali ni ngumu. Kumbe watu wameacha namna ya kutafuta baraka. Tungekuwa tunaswali watu wote, tukamwelekea Allah kweli kweli, tukawa tunashikamana na Mwenyezi Mungu, tunaamini kadari ya Allah, neema na baraka zingekithiri katika miji yetu, mashamba yetu, ufugaji wetu. Hapo ndipo mahali tulipokuwa hapo.
Na ndio nilipokuwa nimeanza na ile aya ya 16 katika surati al-Jinni, wa allaw istaqamu ala tariqat. Allah anatutaka tuwe na istiqama katika tarika ya haki. Tukisimama kwenye istiqama katika tariqa al-huda, ndo Allah anasema la asqainahum ma'an ghadaka, tutawapa khairi nyingi. Ulama wametafsiri kupata khairi nyingi ni watu kusimama na Allah, hata kama kitakuwa ni kichache, ni gunia 6, lakini wale watu wamesimama kwenye msimamo wa Allah. Na ndio maana Imam Qurtubi anasema mtu anapopanda asome aya ile, kisha afatishe na maneno na dua.
Tayyib.
Balillahu zari'u, asome kwanza afara'aytum ma tahruthun, aanzie hapo, Kisha aseme balillahu zari'u, ndio muoteshaji, wal mumbitu, yeye ndio mwenye ile mimea, yeye ndio anaiotesha, anaitoa ardhini, wal muballighu, na yeye ndio mwenye kuifikisha iende ikatoe matunda.
Aanzie hapo. Allah
Mpandaji aseme maneno haya, kisha aendelee aseme Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Allahumma salli ala.
Amswalie Mtume Muhammad pale kwenye kupanda kwake, ashikamane na Mtume, kisha aendelee baada ya Allahumma salli ala Muhammad, warzuqna thamarahu, Mwenyezi Mungu turuzuku matunda ya hivi tunavyovipanda, matokeo ya hivi tunavyovipanda.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Watu wanamkabidhi Allah.
Teb, warzuqna thamarahu wajannibna dhararahu, tuepushe na madhara ya makulima haya.
Allah.
Waja'alna lian'umika minashakirin, tujalie zile neema utakazotuneemesha tuwe ni wenye kushukuru. Na hili la kushukuru ndio limekosekana.
Allah.
Tujalie katika neema zako minashakirin walialaika minadhakirin, na zile dalili zinazoonyesha ukuu wako. Ile mimea tunafukia ardhini inaoza, lakini baada ya siku 7 inatokea. Hizi ni kuonyesha ala ilahi, uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tujalie zile alai minadhakirin, wabarik lana fihi, tubarikie sisi katika haya makulima. Ndio kule mwanzo tukasema kinachokosekana ni baraka.
Ni baraka.
Al-Imam Qurtubi anasema wabarik lana fihi ya rabbal alamin, e mlezi wa viumbe tubarikie.
Allah.
Kwa hiyo kinachokosekana mwalimu ni baraka. Na utaona watu wanaweza kuvuna hata 60 gunia lakini hazina baraka.
Allah.
Lakini watu wengine wakavuna 6 zenye baraka.
Zenye baraka.
Kwa hiyo kinachokosekana ni baraka. Kwa hiyo watu wanapopanda, mimi nawapa faida ambayo ameitoa Al-Imam Qurtubi kwenye tafsiri yake kwenye sura nilitaja Suratul Waqia aya ya 63 na zile, na ndio utaona Mwenyezi Mungu alipotaja zile aya anasema la unashau la ja'alnahu hutaman, tukitaka sisi tutajalia vile walivyovilima viwa makapi tu yasiyozaa, kwa sababu maamuzi ni ya kwake.
Allahu Akbar.
Kwa yule mkulima lazima aegemee kwa Allah. Unashau la ja'alnahu.
Kwa hiyo hapo mwalimu unatufahamisha kwamba mkulima yoyote
Naam.
asione kwamba kinachotokea amelogwa.
Sio
Maana kuna wakati mwingine mtu anafikiria kwamba mbona wenzangu wamevuna mimi sijavuna, kuna mkono wa mtu ama kuna mguu wa mtu, kama lugha yetu tunazotumia sisi kwamba watu wameloga bwana, washanipiga.
Ndio.
Kumbe bwana Mungu alishasema ndani ya Qur'an, sura wake umetusomea hapa.
Ndio.
Mungu akiamua kuwa ni makapi anaweza kuwa makapi.
Ya anaweza kuwa ndio mwenyewe anasema la unashau la ja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun, mkao mnanungunika kama hivyo.
Ndio Mungu. Sasa Shekhe Mwalimu Al-Habibi hapa, ikiwa sasa harakati ziko namna hii na wakulima wote wanakusikiza dunia nzima, wenye kulima na wale ambao pengine walikuwa wamekata tamaa ya kulima, kumbe utaratibu ni mzuri tu ili upate baraka, ili upate tija, ili ardhi yako ina mbolea, iwe na ulinzi, si ndivyo bwana?
Naam. Sana kabisa, Ndio. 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 Ndio.
Lazima isome hizo aya, usome hizo aya, lakini pili usome hiyo dua.
Kabisa. Teb.
Sasa unawaambia nini ndugu zako ambao wanakutazama?
Mimi nawaambia ndugu zangu wanaonitazama mahala popote duniani, wakulima wote wanaosikia lugha nayoitumia mimi, nimewaelekeza kwenye aya hizo, waone Mwenyezi Mungu anapozungumza na wao. Wao kwanza ni wanalima, lakini swala la uoteshaji na kuvifikisha liko kwenye mikono yake Allah. Maana yake hapa anawakumbusha wakulima watawakali kwake, wamtegemee yeye Mungu.
Allahu Akbar.
Anawaambia wakulima, la unashau la jalnahu hutaman fadhaltum tafakkahun, mkao mnanungunika, oh inna la mughramun. Mwenyewe anasema hivi, inna la mughramun, tumegharimikia bure tu, trekta, mbolea, mbegu,
Allahu Akbar. Alafu ngoma draw.
Bal nahnu mahrumun, bali tumenyimwa. Yani haya malalamiko haya ni watu hawajielewi, lakini hasa hakika shikamaneni na Allah. Al-Imam Qurtubi akatuonyesha akasema, pandeni na aya hii, wekeni na dua hizi, balillahu zari'u walmumbitu walmuballighu, mswalieni na Mtume, Allahumma salli ala Muhammad warzuqna thamarahu wajannibna dararahu waj'alna lian'umika minashakirin wa lialaika minadhakirin wabarik lana fi.
No. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah. Tayyib, tayyib.
Tena nimeona Imam Qurtubi alipomaliza hii dua akasema sami'nahu min thiqa.
Bwana.
Haya maneno sisi tumeisikia kwa watu wa kweli, akimaanisha wanachuoni wa kabla yake.
Kabla yake.
Sami'nahu min thiqa wajuliba fawujida kadha. Na dua hizi ukileta, anasema anna hadha alqaul, kauli hii, dua hii, amanun lijamii lidhalika zar'i min jamii alafat. Dua hii ndo usalama wa makulima yale kutokana na madhara yote.
Allahu Akbar.
Sami'nahu min thiqa, haya maneno tumesikia kutoka kwa watu wa kweli, wajuriba, na wamefanyia majaribio, faujida kadhalika, ikawa ndio hivyo.
Allah.
Na kwa nini isiwe hivyo wakati huyu mtu ameegemea kwa Allah, amemswalia na Mtume, ametawakuli kwa yule anayesema la unashau janahu hutaman.
Allahu Akbar. Allahumma salli ala.
Fadhalu mtafakahun. Kwa hiyo wakulima, kitu ambacho mimi nawahimiza wawe karibu na Mola wao katika kila kazi wanaifanya. Hii ya ukulima imeelezwa hivyo na Imam Qurtubi mwalimu.
Allah. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo ambako sasa tunataka kwenda kufikia tamati. Baada ya kuwa tumepata darsa la wakulima. Ili ufanikiwe lazima uwe na baraka. Lazima ujikurubisha kwa Allah. Usimwache Mwenyezi Mungu. Mungu amekuelekeza hapo. Mungu anaweza akafanya lolote hata usimfanye chochote. Hata ulime miaka 200 watu kujinyonga ni sawa tu. Kwa Mwenyezi Mungu yeye hapunguki na chochote. Eti mtu anajinyonga kwa sababu amekosa. Lakini wakati huo yeye haswali. Yeye hayuko karibu na Allah. Sasa unajinyongea, nadhani Mungu atapata hasara?
Hawezi kupata.
Rudi kwa Allah rafiki yangu, ndugu yangu mpenzi mtazamaji unanifuatilia hapa katika mtandao huu Babu Salam. Ukitaka mafanikio rudi, tawakkal ala Allah. Idha sa'alta fas'alillah.
Naam, hakikatan. Hakikatan ya akhi alkarim.
Si ndio bwana?
Tayeb.
Sasa Sasa wewe unakuwaje mgeni rafiki yangu?
Muombe Allah. Naam. Naam.
Na unajua maisha yako anamiliki Mwenyezi Mungu. Hata ukulima ameushika Mwenyezi Mungu, amekuelekeza. Rudi kwake, mtegemee kwake. Na wanazuoni kwa kupa utaratibu bwana, tia mbolea brother. Mbolea ni dua.
Kabisa kabisa.
Mungu, au sio Sheikh?
Na ndio ulinzi.
Ndio ulinzi.
Kwa yale makulima. Na Imam Qurtubi ameweka vizuri kabisa. Unajua mimi leo kwanza nimpigie debe kidogo Imam Qurtubi. Na nampigie debe kwa sababu kwanza Babu Salam naipigie debe.
Allahu Akbar.
Watu wengi wamenipigia simu, wamekwenda kununua vitabu ninavyovitaja.
Allah.
Tafsiri ninazozitaja watu wanakwenda madukani wanazinunua. Wanasema Ustaz Ndoro, alhamdulillah tunashukuru. Kitabu hiki tulikuwa hatuna. Tumenunua.
Allah.
Kanunueni tafsiri Al-Jami' al-Ahkam ya Imam Qurtubi. Ni tafsiri nzuri katika tafsiri za kifikihi. Zina faida nyingi. Mimi mojawapo ya faida niliyoiona ni hiyo.
Allah.
Na kule kwetu nilijisoma hii aya nikatoa na hiyo, wallahi wa billahi. Wako walimu wamesoma Lamu wanasema mwalimu, mimi toka nimeanza kupanda na dua hiyo kwenye shamba ambalo nilikuwa sitoi zaka, sasa natoa zaka.
Allah.
Mwalimu, siku moja mbirisi zimeanguka wadudu wale. Wallahi mimi nilipanda na dua, mbirisi zimerudia shamba la jirani, azikula kwangu.
La ilaha illallah.
Wananiambia watu Kwa dua hiyo, kwa sababu Imam Qurtubi anasema wamesema wasemaji haya maneno, dua hii amanun lijamii zari'in, dua hii ni usalama wa makulima yote, min jamii afati, kutokana na madhara adudi wal jaradi, akataja tena anasema sami'nahu, haya maneno sisi tumesikia, min thika wajuriba, wamefanya majaribio, paujida kadhalika, ikawa hivyo kama ilivyoelezwa hapa.
kwa dua hiyo.
Nimewapa dua na ni dawa na ni kinga, wakaitumie na wamtawakali Mwenyezi Mungu. Maanake wakiona tu ni maarifa yao, bana shamba au mbolea au nini, Allah anasema la unashau la jalnahu taman, tukitaka tutafanya yao makapi tu yasizae, karanga hazina watoto. Fadhaltum tafakahuna, mkao mnaanza kunung'unika, oh inna la mughramuna bal nahnu mahrumuna. Nyinyi hamjatawakali kwa Allah.
Allahu Akbar.
Tawakalini kwa Allah, mswalini na mtume, leteni na dua. Na dua ni hiyo hapo iliyoletwa na Al-Imam Qurtubi kwenye Al-Jami' al-Ahkam. Wenye hiyo tafsiri wakaangalia maneno watakutana nayo, sio mimi tena. Mimi sio mganga bwana. Mimi nasema hii sasa mbona ni uganga huu? Sio ushirikina, ni dua.
Wasije watu wakabamiza kesi hapa. Unaona sasa Wameanza ushirikina.
Wameanza ushirikina.
Kitu bwana, tafuta kitabu brother, mahali popote ulipo tafuta kitabu hicho. Alafu ukiyakosa maneno haya piga hii namba hapo.
Ndio.
0783 45 32 24.
Hiyo ni Babu Salam.
Hiyo ni Babu Salam.
Watakupata wewe.
Moja kwa moja wanaipata ofisi ya Babu Salam na itamletea mjeledi mzima.
Naam.
Wa namba hiyo.
Hakikatan. Shukrani.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, tuweze kufikia tamati sasa. Bwana, usiache kuchangia na kuisupport chaneli yako ya Babu Salam Online TV mahali popote ulipo unapata elimu ya hakika. 0783453224, 0783453224. Hiyo ni namba ambayo yuko katika mkanda wako hapo, ama katika runinga yako hapo utaiona namba imepita, imeandikwa Babu Salam Online TV. Hiyo ndio namba ambayo chochote ulichonacho isapoti kwa namna yote ili iweze kufika mahala popote katika ulimwengu.
Kwa maana kwa namba hiyo hiyo.
Naam.
Na Sheikh Muhammad Ndoro utampata hapo kwa sababu yuko kwenye ofisi ya babu hiyo.
hapo hapo, Naam.
Kabisa.
Bwana, niweze kufikia tamati. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.